Ni miaka 20 baada ya shambulio la kigaidi la Septemba 11, Wamarekani waendelea kuomboleza. Magaidi wakiongozwa na Osama bin Laden walisababisha maafa makubwa mno kwa Wamarekani. Vita ya ugaidi ikatangazwa rasmi. Uhasama wa Marekani dhidi ya Al Qaeda, Taliban ukaota mizizi. Hatimaye Osama akanaswa na kuuawa, japo Taliban imeendelea kusumbua hadi leo. Imeandaliwa na Aziz Hashim kwa msaada wa mitandao na kusimuliwa kwenu na Richard Ngaila. Ni Jumanne asubuhi, Septemba 11, 2001. Rais wa Marekani George Walker Bush yupo katika shule ya Irma E. Booker Elementary School iliyopo Sarasota, Florida, akizungumza na wanafunzi, walimu na wafanyakazi wa shule hiyo. Lengo lake kubwa ilikuwa ni kuzungumza na wanafunzi na walimu nchi nzima na kueleza jinsi serikali yake ilivyokuwa imepanga kuleta mapinduzi makubwa katika elimu ya nchi hiyo. Bush alikuwa ameongozana na waandishi wa habari na wadau wengine muhimu katika sekta ya elimu. Baada ya kusalimiana na wanafunzi na walimu waliompokea kwa bashasha, Rais Bush aliingia kwenye moja ya madarasa ya shule hiyo na kushiriki kuwasikiliza wanafunzi wakifanya mashindano ya kusoma kitabu kilichoitwa The Pet Goat. Wakati Rais Bush akiendelea kufurahia jinsi wanafunzi hao walivyokuwa wakionyesha ujuzi wao wa kusoma kitabu hicho, ghafla msaidizi wa rais alimsogelea na kumnong'oneza jambo sikioni. Alimweleza kuhusu tukio la ndege kuligonga jengo la World Trade Center. Uso wa Rais Bush ukabadilika na kuwa mwekundu, midomo ikamkauka, macho yake akakosa utulivu, lakini alijitahidi kujikaza ili wanafunzi waliokuwa wakiendelea kusoma kwa sauti wasielewe chochote kilichokuwa kinaendelea. Maelezo aliyopewa yalimfanya aamini kwamba pengine ni ajali ya kawaida tu ambapo ndege ndogo imeligonga jengo hilo. Wakati bado akili yake ikiwa haijatulia, msaidizi wake alimsogelea tena na kumnong'oneza sikioni, jengo la pili limegongwa tena na ndege nyingine. Hapo sasa uso wa Rais Bush ulibadilika na kuzidi kuwa mwekundu. Akawa anajitahidi mno kuzificha hisia zake ili mtu yeyote asijue kilichokuwa kinaendelea, na katika hali ambayo imebaki kuwa gumzo mpaka leo. Na katika hali ambayo imebaki kuwa gumzo mpaka leo ni kwamba Rais Bush aliendelea kuwa mtulivu mpaka zoezi la kusoma kitabu hicho lilipokamilika. Akazungumza na wanafunzi, walimu bila kugusia chochote kilichokuwa kimetokea, kisha kuwaaga na kuondoka zake. Na hapo ndipo alipoenda kupewa taarifa kamili ya nini kilichokuwa kimetokea. Akili zake zikawa ni kama zimevurugika. Ni nini kilichokuwa kimetokea? Septemba 11, 2001 ni siku ambayo kamwe haitasahaulika katika kumbukizi za Wamarekani na dunia nzima. Katika kumbukumbu za Wamarekani na dunia nzima kwa ujumla, ni siku ambayo shambulio kubwa zaidi la kigaidi katika historia lilitingisha jiji la New York na Marekani kwa jumla. Na japokuwa sasa ni miaka 20 imepita tangu kutokea kwa tukio hilo, bado huzuni na maumivu waliyoyapata Wamarekani hayawezi kufutika. Jengo kubwa na refu zaidi duniani, World Trade Center, lililogongwa na ndege mbili kubwa Boeing 767 na kusababisha magorofa pacha katika jengo hilo Twin Tower yaliyokuwa na gorofa 110 kila moja kuporomoka mpaka chini, huku moto mkubwa ukiendelea kuwaka na kufunika anga lote la Tower Manhattan lilipokuwa jengo hilo na jiji lote la New York. Dunia ilitetemeka. Inaelezwa kwamba magorofa pacha katika jengo hilo ambalo yalijengwa kwa takribani miaka 3 hadi 4 kukamilika, yaliporomoka hadi chini kwa muda usiozidi sekunde 10 kwa kila jengo. Yalikuwa ni maafa ambayo kamwe dunia haikuwahi kuyashuhudia yakitokea katika ardhi ya Marekani. Jinsi tukio lilivyokuwa kuanzia mwanzo. Ilikuwa ni asubuhi ya Jumanne, Septemba 11, 2001 katika uwanja wa ndege wa Logan International Airport, Boston nchini Marekani. Pilika pilika za hapa na pale zilikuwa zikiendelea katika uwanja huo, ndege za abiria na mizigo zikiruka na nyingine kutua katika uwanja huo.
Tangazo lilisikika kutoka kwenye vipaza sauti ndani ya uwanja huo kwamba abiria waliokuwa wakitarajia kusafiri na ndege ya American Airlines Flight 11 kutoka katika uwanja huo kuelekea Los Angeles wajiandae kwa ajili ya kuingia kwenye ndege na kuianza safari. Abiria wakawa wanakimbizana huku na kule kuhakikisha hakuna anayechelewa ndege hiyo ambayo ilipangwa kuianza safari yake muda mfupi baadaye. Dakika kadhaa baadaye, abiria wote tayari walikuwa ndani ya ndege hiyo na haikuchukua muda wa safari ikaanza. Kila mtu alikuwa kimya ndani ya ndege akisikiliza maelekezo mbalimbali yaliyokuwa yanatolewa na rubani na msaidizi wake. Hakuna aliyekuwa anajua nini kilichokuwa mbele yao na hakuna alielewa ndani ya ndege hiyo kuna watu hatari kiasi gani. Ndege ilianza safari ikiwa angani, jambo lisilo la kawaida lilitokea. Kumbe miongoni mwa abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo kulikuwa na kundi la watu watano ambao walikuwa na mission yao tofauti kabisa, ambayo ilikuwa ni lazima itimie asubuhi hiyo. Hawa walikuwa ni wanachama wa kundi la kigaidi la Al-Qaeda ambao walikuwa na kazi moja tu asubuhi hiyo, kuiteka ndege hiyo na kuitumia kufanya shambulio kubwa la kihistoria ndani ya ardhi ya Marekani. Muda mfupi baadaye, wanaume hao walifanikiwa kuiteka ndege hiyo na kiongozi wao ambaye alikuwa amesomea urubani nchini Marekani alikaa kwenye kiti cha urubani, akakata mawasiliano na vituo vyote vya kuongozea ndege kutoka ardhini, kisha akabadili mwelekeo wa ndege hiyo. Badala ya kuelekea Los Angeles kama ilivyopangwa, sasa ndege ikawa inaelekea jijini New York. Ndani ya ndege hiyo aina ya Boeing 767-223ER, Boeing 767-223ER, kulikuwa na abiria 81 na wahudumu wa ndege 11 na kufanya idadi iwe 92, huku rubani kabla ndege haijatekwa akiwa ni Captain John Ogonowski na timu yake. Baada ya ndege hiyo kuonekana kwenye rada ikibadili mwelekeo bila taarifa, maafisa wa vikosi vya kuongoza ndege wakajaribu kufanya mawasiliano bila mafanikio, kwa sababu tayari mifumo yote ya mawasiliano ya ndege hiyo ilikuwa imezimwa. Wakati hayo yakiendelea, bado mipango mingine ilikuwa ikiendelea katika uwanja huo huo wa ndege wa Logan International Airport. Ndege nyingine ya abiria United Airlines Flight 175 aina ya Boeing 767-200 nayo ilikuwa kwenye hatua za mwisho za kuondoka kwenye uwanja huo, ikifuata ile ya kwanza kuelekea Los Angeles, California. Tofauti na ndege ya kwanza, hii ilikuwa na watu 65 wakiwemo abiria na wahudumu wa ndege. Baada ya taratibu zote kukamilika, ndege hiyo nayo iliruka kuelekea Los Angeles zikiwa takriban dakika 17 baada ya ile ya kwanza kuondoka. Kama ilivyotokea kwa ndege ya kwanza, hii nayo ikiwa angani, magaidi wa Al-Qaeda walikuwa wamejipenyeza kama abiria, waliiteka ikiwa angani na wakabadilisha mwelekeo wake, badala ya kuelekea Los Angeles ikaanza kuelekea jijini New York. Wananchi wa kitongoji maarufu cha Lower Manhattan jijini New York walikuwa wakiendelea na shughuli zao kama kawaida, lakini ghafla jambo lisilo la kawaida lilitokea. Ndege kubwa ya abiria ilionekana ikipita chini chini juu ya anga la eneo hilo. Haikuwa kawaida kwa ndege kubwa kama Boeing kuonekana ikipita chini chini kiasi hicho. Wengi wakahisi pengine kulikuwa na hitilafu za kiufundi ndani ya ndege hiyo, na sasa rubani alikuwa akiangalia namna bora ya kutua. Jengo la World Trade Center. Kabla hatujaendelea, ni vyema kufahamu kwamba mpaka wakati huo jengo la World Trade Center WTC ndio lilikuwa jengo refu kuliko yote duniani. Jengo hili lilijengwa kwa miaka kadhaa kuanzia mwaka 1968 na 1969 na likaja kukamilika na kufunguliwa rasmi April 4 mwaka 1973 likiwa na magorofa mawili pacha, The North Tower lililokuwa na urefu wa mita 417 na ghorofa 110 na The South Tower lililokuwa na urefu wa mita 415 nalo lilikuwa na ghorofa 110. Jengo hili lilikuwa limejengwa katika eneo la Lower Manhattan jijini New York.
likiwa limegharimu takriban dola bilioni 2.27 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 5.3, na kwa kipindi chote tangu kujengwa kwake ndilo lilikuwa likishikilia rekodi ya kuwa jengo refu zaidi duniani, ikiwa ni kazi ya mhandisi Minoru Yamasaki, Marekani alikuwa na asili ya Japan. Ni jengo hili ndilo lililokuwa limewekwa kwenye target na kundi la kigaidi la Al-Qaeda lililokuwa linaongozwa na Osama bin Laden, na sasa ndege mbili ambazo zilikuwa zimetekwa na magaidi wa kundi hilo zilikuwa zimeelekezwa kwenda kuligonga jengo hili. Ndege ya kwanza iligonga jumba lililopo upande wa kaskazini, The North Tower, mwendo wa saa 2:45 asubuhi kwa saa za Marekani, katika ghorofa ya 80. Maelfu ya watu wakawa wanakimbia kuokoa maisha yao huku moshi mzito ukianza kutanda kwenye mitaa yote ya Manhattan. Vikosi vya uokoaji na zimamoto vikawa vinakimbizana kuelekea eneo la tukio ili kupunguza maafa yanayoweza kutokea. Dakika 18 baada ya shambulio la kwanza, majira saa 3:03 asubuhi, ndege ya pili iligonga ghorofa la pili lililopo upande wa kusini, The South Tower, katika ghorofa ya 60. Ni hapo ndipo kila mmoja alipoelewa kilichokuwa kinaendelea. Haikuwa ajali tena, bali Marekani ilikuwa imevamiwa. Jengo la kwanza liliendelea kuungua moto kwa dakika 102 na baadaye mwendo wa saa 4:28 asubuhi hiyo hiyo liliporomoka lote hadi chini kwa muda wa sekunde 11 pekee. Jengo la pili liliendelea kuungua moto kwa takriban dakika 56 na ilipofikia muda wa saa 3:59 liliporomoka lote mpaka chini kwa muda wa sekunde 9 pekee. Mahali ambapo awali yalisimama magorofa mawili marefu kuliko yote duniani, sasa palikuwa pamefunikwa na kifusi kikubwa kilichokuwa kinateketea kwa kasi kubwa na kusababisha anga lote lifunikwe na moshi mweusi uliochanganyikana na miale ya moto. Jumla ya watu 2606 waliokuwepo kwenye magorofa yote mawili na wengine 157 walioko ndani ya ndege hizo mbili, wakiwemo magaidi waliokadiriwa kufikia 10, walipoteza maisha papo hapo katika tukio hilo, kiwango kinachotajwa kuwa kikubwa mno kwa watu kupoteza maisha katika tukio moja nchini Marekani, ukiachilia mbali vita. Kuporomoka kwa jengo hilo kulisababisha magorofa mengine 10 yaliyokuwa jirani nayo kubomolewa na kumezwa na kifusi kikubwa kilichotokana na kuporomoka kwa jengo hilo. Pengine ungeweza kudhani kwamba shambulio hilo ndio pekee lililokuwa limepangwa na Al-Qaeda kwa wakati huo. La hasha, bado kazi ilikuwa inaendelea. Ndege nyingine iliyokuwa imetekwa kwa mtindo ule ule kama zile mbili za awali ilikuwa inaelekea Pentagon, makao makuu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Marekani jijini Washington. Wakati watu wote wakiwa kwenye taharuki ya ndege ya kwanza kuligonga jengo la World Trade Center, na wakati jeshi la nchi hiyo likijiandaa kwa hatua za haraka za kuwahi eneo la tukio kuokoa maisha ya watu, ndege nyingine iliyokuwa imetekwa na magaidi hao, American Airlines Flight 77 Boeing 757, ilikuwa njiani kuelekea Pentagon ikiongozwa na magaidi wa Al-Qaeda. Muda mfupi baadaye iligongeshwa na kulipuka kwenye makao makuu hayo ikiwa na abiria 64. Moto mkubwa ukalipuka na kusababisha vifo vya zaidi ya wanajeshi na raia 125 waliokuwa katika majengo ya Pentagon. Wamarekani wote wakawa ni kama wamepagawa kwa sababu matukio hayo yalitokea bila kutarajiwa, tena ndani ya muda mfupi kwa kufuatana. Pentagon ilishambuliwa majira ya saa 3:45 asubuhi, ikiwa ni muda mfupi tu tangu World Trade Center iliposhambuliwa. Wakati mambo yakiwa bado hayajapoa, ndege ya nne ambayo nayo ilikuwa imetekwa na magaidi hao ilipoteza mwelekeo na kuangukia katika mashamba ya Shanksville, Pennsylvania, na haikufahamika mara moja nayo ilikuwa inakwenda kufanya shambulio katika eneo gani. Ingawa taarifa zisizo rasmi zinaeleza kwamba ilikuwa ikielekea ikulu ya Marekani au katika jengo la bunge la Marekani, Capitol Hill. Jumla ya vifo vyote vilivyosababishwa na matukio hayo ilikuwa takribani watu 3,000.
Maelezo ya kitaalam kuhusu kuanguka kwa World Trade Center. Ripoti ya timu ya wataalamu wa majengo na ubora kutoka Taasisi ya Kitaifa ya Viwango na Teknolojia NIST pamoja na taasisi nyingine ya MIT walifanya uchunguzi wa kina kubaini nini kilichosababisha majengo hayo ambayo yalikuwa yakiaminika kuwa imara zaidi kuanguka kirahisi namna hiyo. Majibu yalipotoka yalikuwa kama ifuatavyo. Sababu ya kwanza ni kwamba majengo hayo yaliporomoka kwa sababu yaligongwa na ndege kubwa zaidi za abiria kwa wakati huo, Boeing 767, ambazo zote zilikuwa kwenye kasi kubwa iliyokadiriwa kuwa ni kilomita zaidi ya 700 kwa saa. Sababu ya pili ni kwamba ndani ya ndege hizo kila moja ilikuwa na takriban ya lita 37,000 za mafuta ambazo zilijazwa kabla ndege hizo hazijaruka katika uwanja wa Logan International Airport, Boston, kwa ajili ya safari ya kuelekea Los Angeles. Baada ya ndege hizo kugonga magorofa hayo, mafuta yote yalimwagika eneo la tukio na kusababisha moto uwe mkubwa kuliko uwezo wa jengo hilo kuhimili. Inaeleza kwamba mlipuko wa ndege ukichanganya na wingi wa mafuta yalikuwepo kwenye kila ndege vilisababisha joto lipande kwa kufikia nyuzi joto 1000, ambazo ni kiwango kinachoweza kufanya vyuma vikalainika na kuvunjika kama kamba. Joto hilo ndiyo lililodhoofisha vyuma imara vilivyokuwa vinashikilia jengo hilo na kusababisha magorofa yote mawili yadondoke mpaka chini. Sababu nyingine inaelezwa kwamba kishindo cha ndege hizo kuligonga jengo hilo kulisababisha vyuma na mihimili ya jengo lote kuparanganyika na hivyo kushindwa kuhimili uzito wake. Hitimisho kutoka katika taasisi mbili zilizokuwa zikichunguza tukio hilo ilikuja kutolewa miaka 7 baadaye, mwaka 2008, ambapo MIT na NIST wote walihitimisha kwamba magorofa hayo pacha yalianguka kwa sababu kubwa mbili: uharibifu mkubwa wa majengo uliosababishwa na ajali za ndege katika kila jengo na kiasi cha moto ambacho ulienea kwenye ghorofa kadhaa. Ikumbuke kwamba wakati wa kubuni muundo wa majengo hayo mpaka kujengwa na kukamilika kwake, suala la usalama lilikuwa limepewa kipaumbele kikubwa sana kutokana na ukubwa wa majengo hayo. Mhandisi alifanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba kama kutatokea ajali ya moto, basi vitaungua vitu vingine tu, lakini kamwe haliwezi kuanguka. Alihakikisha pia kwamba hata ikitokea jengo hilo likagongwa na ndege ndogo helikopta, hata likipigwa na upepo mkali kiasi gani, haliwezi kuanguka. Hata hivyo, kwa jinsi ilivyoonyesha ni kwamba walikuwa wamepanga shambulio hilo. Walikuwa wamepiga hesabu kali mno ndani ya vichwa vyao kuwazidi wahandisi hao, na hatimaye wakawa wamefanikiwa kusambaratisha mpaka chini. Inaelezwa pia kwamba hata baada ya majengo hayo kuporomoka mpaka chini, moto kwenye kifusi uliendelea kuwaka kwa siku 100 tangu siku ya tukio. Hotuba ya Bush baada ya shambulio hilo. Muda mfupi baada ya shambulio hilo la kwanza na kubwa zaidi la kigaidi ndani ya ardhi ya Marekani, aliyekuwa rais wakati huo George W. Bush alilihutubia taifa, na katika hotuba yake alikemea vikali mashambulizi hayo ya kigaidi na akasikika akisema magaidi wanaweza kutetemesha misingi ya majengo makubwa ya taifa hilo, lakini kamwe hawawezi kutetemesha msingi wa taifa la Marekani. Akaapa kufanya kila kitakachowezekana kuhakikisha wote waliohusika wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Ni nani aliyekuwa nyuma ya tukio hilo? Baada ya mashambulizi ya Septemba 11, 2001 nchini Marekani, Osama bin Laden, kiongozi wa kundi la Al-Qaeda, alikuwa akisakwa kwa udi na uvumba na Marekani iliyoamini ndiye aliyekuwa kinara wa mashambulio hayo. Ndiye aliyekuwa kinara wa mashambulizi hayo katika majengo marefu pacha. Ndiye aliyekuwa kinara wa mashambulizi hayo katika majengo marefu pacha ya biashara jijini New York na makao makuu ya jeshi Pentagon. Rais wa Marekani wakati huo George Bush alitangaza siku ya Oktoba 7, 2001 kuanza kwa vita dhidi ya ugaidi na kuwasaka waliohusika na mashambulizi hayo yaliyoua watu zaidi ya 3,000. Mlengwa mkubwa Alikuwa Osama bin Laden aliyekuwa nchini Afghanistan na kundi lake la Al-Qaeda waliokuwa wanaungwa mkono na kundi la Taliban walikuwa wanaongoza sehemu kubwa ya Afghanistan. Osama aliuawa Mei 2011 huko Abbottabad, Pakistan, katika operation maalum ya kimya kimya iliyoendeshwa na vikosi vya Marekani chini ya utawala wa Barack Obama, miaka 10 tangu operation iliyoanzishwa na Bush kuanza. Kwa miaka zaidi ya 10, Osama aliwasumbua sana majeshi ya Marekani na washirika wake wakimtafuta. Tangu tukio la Septemba 11, 2001, Osama alikuwa lulu na kuonekana kwake kulikuwa kwa nadra sana tofauti na awali. Eneo lililokuwa limesimama majengo hayo marefu limebaki kuwa eneo la kihistoria la kumbukumbu ya wahanga wote wa tukio hilo, likifahamika kwa jina jipya la Ground Zero.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises, opposite na City Mall, Mwanza, Etenejo Pharmacy, CCM Mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi, Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha, fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.